Wangapi mngependa msikie ushuhuda wa Bwana, yale mambo amewatendea? Karibu.
Kwa majina anaitwa James Morris Ndeva. Kwanza ningependa kumshukuru Mungu kwa yote. Amenitendea mengi, ila nitakuzungumzia mawili. Mara ya kwanza kusali hapa, nakumbuka kuna neno alikuwa analitoa. Hilo neno lilikuwa linahusu alisema utakuwa mwaka wako wa kutawala na kumiliki zaidi na zaidi. Amina. Hilo neno mimi nikalipokea na nikawa naishi nalo kila siku. Namshukuru sana Mungu amenitendea. Hivi sasa nikiwa mwanachuo wa mwaka wa kwanza, nimefanikiwa kuwa na biashara yangu. Amina. Nimekuwa ni wakala. Kwa kuwa nimeipata kwa neema, nimeipa jina Bingo Cash Point Grace of God. Ni neema tu. Namshukuru sana Mungu. Vile vile yote ya yote, kabla ya hilo kunitendea, Bwana amenitendea pia. Wakati naripoti chuo, nilikuwa napitia wakati mgumu sana. Nilikuja chuo, nilikuwa sijapangiwa mkopo kabisa. Na maisha ya nyumbani sio mazuri sana wala mabaya sana, lakini mkopo unasaidia. Nilikuja, mimi nilikuwa sitaki kuja kwanza, lakini mamangu akawa ananiforce, nenda mwanangu, Mungu yupo na wewe atakusaidia. Nimefika chuo kwenda kulipia lipia vitu vile, ilikatika hela nyingi sana pamoja na nauli, maana imetokea Dar es Salaam. Nikalipa kama 320,000, hapo bado nyingine hela nyingine ya ada. Nikamwambia mama, akasema amna mwanangu. Mpaka ikafikia kipindi nikataka niuze, kuna mahali nimepanga hapo na nilikuwa na vitu kila kitu, godoro, kila kitu vya ndani. Nikamwambia mama, maisha mimi sitaweza, ni ngumu sana kutoboa huku nasoma, nitateseka tu. Nataka niuze kila kitu nirudi nyumbani. Mama akasema hapana mwanangu, piga goti chini, muombe Mungu wako akusaidie uweze kuendelea na shule. Mkopo utapata tu, hata usipopata mimi nitahangaika, nitakusomesha. Nikamwambia sawa mama. Hilo wazo nikaachana nalo. Mungu akanisaidia, hilo wazo sikuwa nalo tena. Naona alikuwa ni shetani tu akamkimbiza. Basi siku zilivyozidi kwenda hivyo hivyo, chuo naenda, lakini nilikuwa sina ile na nilio ya kusoma, ni narudi vile vile. Mama kila siku akawa ananikumbusha, ananipigia simu usiku saa 9 saa 8, ananiambia mwanangu, piga goti chini, mkumbuke Mungu wako, sali sali sana mwanangu, yaweza kuwa una vita kubwa sana. Ni kweli nikawa naamka na sali. Aisee, Mungu ni wa ajabu, anajibu maombi kwa wakati. Kabla hatujaanza kusoma, na mimi rasmi nikapokea mkopo pamoja na bomu. Nashukuru sana Mungu amenitendea. Mahali hapa pamekuwa sehemu ya baraka sana kwangu. Japokuwa leo nimekuja mikono mitupu, lakini Jumapili ijayo nitashiriki nanyi ili angalau nitoe sadaka ya shukrani, maanake Mungu amenitendea sana. Amina.
Mungu amekuponya na maisha yako yatakuwa juu tu kwa jina la Yesu. Haleluya.
Kwa jina naitwa Joshua Petro Mzee. Ilikuwa kama siku tatu zimepita, mchungaji alikuwa anahubiri sokoni pale.
Sawa.
Mke wangu akasema, bwana Ayubu yule pale, chukua namba yako akakuombee. Nikasema we, nimekuja kuombewa, nimekuja kuleta matumizi. Nilipomjibu vile, miguu hii ilikuwa inawaka moto. Niliondoka nikapita klabuni tena nikaenda klabuni Nyala. Tena jioni nikakutana tena na mchungaji tena. Inabidi nijisalimishe. Nilipofika Nyala nijisalimishe kama mchungaji, Mimi kuna 1, 2, 3. Akasema basi Jumapili njoo kwenye maombi.
Amen.
Alivyoniambia tu Jumapili njoo kwenye maombi, akanishika. Mke wangu nikamweleza, akasema uko wapi? Nikasema niko hivi. Akasema sasa kuanzia leo hii kazi utapata na nini, watu walizuia nyota yako. Nimelala usiku napigiwa simu kwamba bwana kesho uje Tukuyu. Na jana mchana mchungaji Mwakijale nyina ananipigia simu kesho saa 8 uje ukarabati kanisa. Namshukuru Mungu, sina mengi ya kuzungumza, lakini Mungu namshukuru, tutakuwa wote hapa. Roma siendi tena, Roma siendi tena. Mimi baba yangu ni mchungaji wa kanisa la Roma hapa Ikuti, lakini kule siendi tena, nitabaki hapa kwa Ayubu na familia yangu na mke wangu.
Ah. Amen. Sawa.
Jumapili nitakuja naye,
Sawa.
nitakuja naye pamoja na familia yangu.
Amen.
Asante.
Jumapili unaondoka lini Tukuyu?
Bado mvua zinanyesha nyesha, na naahidi Jumapili nitakuja na mfuko wa simenti mchungaji.
Okay. Amen. Barikiwa sana. Ngoja nikubariki. Baba, katika jina la Yesu, napanda baraka hii juu yako kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yeyote atakayeshindana na wewe ama kukuroga ama kukuonea visasi ama kukuonea unafiki atavunjika vipande vipande na hawatamuona katika jina la Yesu. Napanda upako huu na neema hii itembee pamoja na wewe katika jina la Yesu. Jina lako liwe maarufu kwa jina la Yesu, kwa vile Mungu atakavyokutendea na kukufadhili. Amen. Jina lako nani? Joshua. Ai, jina lako ni maarufu sana Joshua. Mungu yuko pamoja na wewe, usiache kuja maombi, usiache. Mungu yuko pamoja na wewe.
Lakini nilikuwa naangalia mkono wako kama umeweka kitu gani.
Kama
Nilikuwa naangalia mikono wako kama kuna kitu umeweka nini.
mkono wangu Ngoja, hebu ongea vizuri. Unasemaje?
Nimesema mimi wakati nakuja hapa nilikuwa nasumbuliwa ile ambayo nilikuwa nakusimulia nje.
Sawa.
Sasa nilipoingia ndani humu nimekaa kama dakika 10, nikaona ile kitu kama imeachia. Wakati naendelea na maombi hapa, lakini kabla wewe hujaingia hapa. Sasa baada ya kuingia ukaendelea mpaka baadaye unaponiita hapa, mimi nilikuwa nakuangalia sana. Sasa baadaye nilipoingia maombi hapa, mimi nilikuwa nakaa tu kwenye kiti. Kuna mtu gani sio kaniambia na wewe inuka, nyosha mkono. Naponyosha mkono hivi nikawa nakuangalia wewe sana kuliko wengine. Nikawa naangalia machoni wako watu naomba hapo, nikajua labda kuna kitu atakuwa amepaka mkononi kwake ili aniletee mimi.
Kuna
Nikajua kuna kitu umepaka mikononi kwako ili wanipake mimi. Maana nje pale nilikwambia hiyo kanisa natumia mafuta na nilikuwa siamini amini sana. Sasa nilikuwa naangalia mikono kama imepaka mafuta au unga.
kwa hiyo umeona, yani umeona nini kwenye mikono?
Baada ya kuona amenigusa mkononi, kichwani kwangu, kwanza ulipoanza na yule blaza, mimi nikawa nasogea nyuma, nikasema, nikawa makini kwenye mikono yako, nikajua labda kuna kitu umeweka. Lakini ulipokuja nikawa nataka nisogee nyuma, nikajua labda kuna kitu umepaka, lakini nikaona mkono ni mkafu. Sasa aliponiambia hivyo, nikaona kitu cha kawaida. Lakini uliponiombea Kuna kitu fulani kama kisungusungu. Nikaona kama nimepoteza nafahamu. Baada ya hapo nikaona mpaka nashangaa niko chini. Sasa napokuja kupata fahamu nikashangaa niko na watu wengine, afu wewe mchungaji uko sehemu nyingine. Yaani baada ya hapa uliniombea, kaendelea kumbe kuombea wengine huko, mimi nikajua mchungaji bado uko hapa baada ya kupata fahamu. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba ili kanisa, ndio maana watu waliniambia hii ni kanisa la uponyaji.
Hapo ulipo una shilingi ngapi?
Hapa sina hela.
Hana hela. Chukua hela mfukoni mwako, wewe una 100, una 100 ngapi? Lete hiyo hela. Fanya haraka. Nauli ya Chunya ni shilingi ngapi? Ubarikiwe. Nauli ya Chunya ni shilingi ngapi? 15,000. Yesu makofi mengi. Nitakupa namba yangu ya simu. Utaenda Chunya. Likitokea lote tafuta hiyo namba, itunze kama nini. Nitaikuandikia mahali. Ila pia utaikariri kichwani. Ishike. Likitokea lote nipigie simu. Chunya na hapa ni karibu. Unisikia? Sawa sawa. Jamani yuko hapa amekuja kwa mguu. Toka Chunya kwa mguu. Yaani ulianza safari saa ngapi? Saa 12. Kwa hiyo njiani usiku wote ameamkia Mbalizi. Umeelewa lakini? Yaani wewe ni malaika, hutakiwi kukuacha. Kwa hiyo hutakiwi kwenda kule bila stahiki zako. Kuna kitu unatakiwa uende nacho. Sasa usiponisikiliza mimi ukaenda, utakuwa unakimbia, ila utaikimbia baraka. Umenisikia? Huku ulipokuja pana baraka pale. Usiondoke hivi hivi. Tunataka utarudi nyumbani. Ulikuja na kafimbo, ila sasa hivi utarudi na matuo mawili. Umenielewa? Umenielewa? Sawa. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Sasa simama juu. Nyanyua mikono yako miwili hivi nitamke baraka juu yako.